Oh, ninachokiamini kinangeukia na ninachokitaka kinanikimbia. Mambo vice versa yaeleweki, mapenzi bila pesa ndo hayasomeki. Rafiki wa leo kesho adui, na tunapendana leo.
Habari kijana.
Salama mzee, shikamoo.
Safi. Habari ya nyumbani?
Njema mzee.
Habari ya kazi? Naona vipi? Vipi mwenzio hapa ilikuwaje?
Mzee, huyu kijana ananionyesha dharau kubwa sana mzee. Dharau kubwa ambazo hata binadamu yote hawezi kuzivumilia.
Mke wangu. Huyu nani huyu? Huyu nani? Mke wangu nilikuamini sana mimi wewe. Umenifanyaje swala kama hili hapa hili?
Unaona mzee?
Ndio.
Kwa hiyo kwa hasira nilizokuwa nazo mzee, kijana wako mimi nilikuwa nampoteza kabisa.
Sam, ilikuwaje?
Mimi mzee, kiukweli huyu mwanamke tulikuwa tumekubaliana na yeye ndio aliyekuwa ananishawishi mimi muda mrefu sana. Yaani kila nitakapokuwa naenda pale nyumbani wanapoishi alikuwa ananionyeshea mitego ambayo mimi sikuwa, yaani kiufupi moyoni mwangu nisingeweza kuvumilia kama mtoto wa kiume.
Ndio. Kijana, huyu mwenzio ni mtoto wa kipekee kwangu. Hana dada, hana kaka. Sasa kiasi hivyo mpie kiasi hiki mwanangu, mbona da umekosea mwanangu, umekosea sana. Huyu mke wako hajabaka.
Kweli mzee, nilikuwa ni hasira.
Sasa mimi nikome mwanangu kwa sababu hii tabia bado itaendelea. Mimi tu nikome mwanangu, kwangu uondoke.
Hapana mzee. Kwa hapo mzee utakuja nitendea haki mzee. Hata ungekuwa ni wewe mzee. Ashumu tu kijana wako ndo afanyie kitendo kama hicho hapo. Alafu mtu unamkuta kabisa yuko kwenye maa yako mzee, unafanyaje mzee?
Mwanangu mimi tu nikuombe kwa sababu mimi huyu mtoto yuko peke yake. Sasa kwa kiasi ulimpia kiasi hiki nani mwanangu tayari umeisha mtu tayari nani hali mbaya kiasi hiki. Mimi tu nikuombe mwanangu, kwangu wewe uondoke na mke wako, mimi tu niombe muondoke kwangu.
Mzee, naomba nisikie, nipe nafasi nyingine tena mzee, nitetee mzee.
Mzee, mimi hapa niseme tu nafasi haipo kwa sababu mimi mwanangu mke wako hajambaka. Walielewana, waliongea. Mimi tu nikombe tafute eneo lingine la kuishi.
Baby, mbona umenipigia simu ghafla afu muda wa kazi? Kuna nini?
Kuna dharura imetokea, nimepigiwa simu na meneja kwamba jioni ya leo ni lazima nisafiri.
Safari? Kwenda wapi?
Inatakiwa niende Mwanza. Kuna semina ya wiki 2 au 3 kabisa.
Wiki 3?
Yeah, ndio maana nimekupigia simu mapema ili tuzungumze, tuangalie tutafanyeje. Si unajua wiki ya kesho hiyo ilibidi niende kukutambulisha kwa wazazi. Najua mpenzi wangu Prisca. Najua yote unayoongea hiyo ni kweli. Lakini inanilazimu, tumehangaika sana, lakini kwa hii safari kuahirisha ni ngumu. Maana inanilazimu. Huwezi amini. Kweli ni miaka mingi imepita. Miaka 5 yote ile achana nayo. Inanibidi tu nifike. Kwa hiyo naomba univumilie tu kwa hiyo. Nitarudi.
Da, siku sio shida Dotto.
Tumia hasira, jaziba. Mzee, kijana wako mzee alinikosea pakubwa mzee. Naomba unielewe mzee wangu, naomba unisamehe mzee.
Mimi mzee, mimi ni mzazi mzuri, mimi ni mzazi. Wewe mwenyewe hela yako unayotumia kwenye kwangu, unakaa kwangu ya nyumba inakaa miezi 6 utoi hela, mimi najua kama ni mwanangu. Naomba kukusamehe, lakini kwa tu ulifikia hivi, mimi mtoto wangu huyu yuko peke yake. Sawa, lakini kisa hivyo mpige hivyo mwanangu kiasi hiki hapo ulikuwa unamuua. Sasa nilikuwa tu mwanangu, nilikuwa mwanangu wewe na mke wako kwangu, ameni.
Mzee, nisamehe kijana wako mzee. Tena wapi saizi mzee, maisha yenyewe ndio kama hayo unayojua mzee kabisa.
Mzee, sina msamaha. Nakwambia hivi, kwangu sitaki nikuone.
Mzee, hapana.
Huyu mke wako mtoto wangu mimi hajambaka. Mtoto wangu ni msomi. Sasa leo unapiga kiasi hiki anaumia mtoto wangu kiasi hiki. Hivi kweli hivi mtoto wangu hivi? Kweli hivi? Hivi mtoto wangu hivi?
Mimi niko mwanangu nikwambie huyu mke wako hajambaka. Naomba wewe na mke wako ondokeni kwangu. Mzee hapa hamna huruma. Sawa? Wewe hivi ninavyokuambia hivi mzee unachelewa. Sawa mzee? Ondoke hapa. Sawa mzee? Wewe ondoka na mke wako, ondokeni. Wewe mwanamke, ondokeni.
Sawa. Mke wangu. Sawa mzee, nyezi mnajivunia mna pesa mzee.
Ila ni namna nilivyokuwa nimejipanga, ghafla imeahirishwa. Ni sana umenunua nguo yako pendwa, umeweka kwenye begi, alafu mwisho wa siku unataka kuivaa, unakuta imeliwa na panya.
Mama, gauni lako kuliwa na panya alishushe samani, utalipeleka kwa fundi, utalishona, hapo maisha mengine yataendelea. Unajua hii safari ina umuhimu kwangu na kwa meneja pia. Nitarudi.
Ni sawa, ila usizidishe siku please.
Bora tumeonana sister. Nimetoka dukani kwako pale sijakukuta. Nilikuwa na shida na mzigo.
Oh, nimetoka mara moja nikaenda kufuata chaji hapo dukani.
Nimeona sample zipo vizuri. Ila mzigo wa kuchukua leo mimi pale sijauona.
Oh, karibu. Ila hujachelewa sana, mzigo unakuja kesho kutwa.
Ah, hapo sawa.
Kwa ni sampo gani ulikuwa unahitaji na kwa kiwango gani?
Sio kubwa sana. Kwa nahitaji tu nguo za kuvaa mwenyewe. Kama t-shirt 3, suruali 5, pamoja na kapelo kama zikiwa hata 6 zitanitosha sana.
Sawa, basi kesho kutwa mapema sana mzigo utakuwa umefika. Karibu sana.
Basi naomba mawasiliano yako ili ukifika mzigo tujulishane. Kama nitakuwa niko busy sana utanitumia WhatsApp nicheki sample, kisha utaniorodheshea na gharama zake, mimi nitalipia hata kwa njia ya lipa namba. Si unayo pale ofisini kwako? Nitalipia, then mimi mzigo utanitengea tu hapo, mimi nitakuja kufuata baadaye.
Sawa, karibu.
Poa.
Ina password, hujatoa password.
Ah, samahani sawa.
Vice versa yaeleweki, mapenzi bila pesa ndo hayasomeki. Rafiki wa leo kesho adui, na tunapendana leo ila kesho hatu.
Ilikuwaje mwanangu?
Lakini mzee, na tukiachana na yote yaliyotokea, kiukweli mimi mwanamke nampenda mzee.
Sasa mwanangu, hayo ni wapangaji leo, kwa nini utapenda mke wakati mwanangu tu wanawake ni wengi wanawake.
Mzee wangu, tatizo ni hisia mzee. Yaani hisia ndio zinazonitesa. Ni kweli wanawake wapo wengi, lakini kwa huyu mwanamke nimeshindwa kuvumilia.
Sasa mwanangu, niseme mwanangu, sisi tuna hela, basi hamna shida mwanangu, sisi tuna hela, wale hawana hela, basi tu Mungu mwanangu, basi huyu mwanamke tena utakuwa muda mwingine ili tuone mwanangu inakaeje.
Sawa, nashukuru mzee wangu.
Basi mimi nikombe tu, utafute muda, mkae sehemu, ukishaniambia tujue inakaeje, basi arudishie yule mume hela zake, wewe yule mke umuoe.
Sawa, nashukuru sana mzee wangu.
Ah, mwanangu, asante mwanangu.
Asante sana mzee.
Asante, barikiwa mwanangu.
Asante sana.
Lakini mwanangu utapona, usikie?
Asante. Haya.
Haya mwanangu. Pole sana. Haya mwanangu.
Asante sana. Asante.
Utapona.
Rafiki wa leo kesho adui, na tunapendana leo ila kesho hatujui. Kigeuke hu mapenzi, kigeuke urafiki, kigeuke wata ndugu jamani.